Ama kuhusu hija, hija imekwenda vizuri mwaka huu na kulikuwa na utuvu, na mahujaji wao wenyewe ni mashahidi, wameona jinsi walivyohiji kwa uzuri, na Watanzania wote kwa ujumla na taasisi zote kwa ujumla, Tanzania bara na Zanzibar, tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana katika kipindi cha hija ya mwaka huu. Lakini vile vile ni washukuru Biitha ya Tanzania kwa kufanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba mahujaji wanakuwa katika salama katika maeneo yale ya hija na katika uratibu wa mambo ya hija. Pia nishukuru Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, watendaji wake, viongozi wake walio chini yangu ambao wamesimama vizuri kuhakikisha kwamba shughuli hii ya hija inakwenda vizuri katika mwaka huu. Lakini wafahamishe tu jambo moja, kufuatana na taratibu za Wizara ya Hija kule Saudia, tayari ushatoka mpango na taratibu za hija ya mwakani ambayo mwisho wake ni mwezi wa Shaabani 15. Kwa tunawaomba wale mahujaji ambao wanajitahidi na wametia nia ya kuhiji mwaka huu ujao, wajitahidi sasa kwa haraka haraka, waache mazoea ya kutaka kuja kujiandikisha hija katika taasisi yoyote ile, wakajiandikisha katika mwezi wa Ramadhani au mwezi wa mfungo mosi au mwisho kabisa. Masala kama haya hayako katika taratibu za serikali ya Saudi Arabia. Kwa hiyo tumekuja na ujumbe huu pia ufike kwa mahujaji na Watanzania wote kwa ujumla, waelewe kwamba hija kumbe ni imeratibiwa mapema. Kwa hiyo anayetaka kwenda hija ajirekebishe mapema. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wale ambao wanawasaidia watu kuwahijisha, na wao wahakikishe walielewe jambo hili kwamba wanatakiwa kuwalipia watu wao mapema, sio kuja katika mwezi wa Ramadhani au baada ya mwezi wa Ramadhani au karibu kabisa ya zile siku za hija, kwa sababu wenyewe kule Saudi Arabia wana taratibu zao maalumu kama nilivyotaja, na wataendelea kutaja hawa Tanzania Hajj Mission pamoja na taasisi mbalimbali juu ya masuala kama hayo. Nimetangulia kusema mimi kutokana na nafasi yangu nilionayo.